Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Asanteni, karibuni tuketi.
Mimi Gaudence Salim Milanzi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gaudence Salim Milanzi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gaudence Salim Milanzi naapa kwamba katika kazi yangu ya ubalozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Modestus Francis Kipilimba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Modestus Francis Kipilimba naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Modestus Francis Kipilimba naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Emmanuel David Mwaluko Mbena Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel David Mwaluko Mbena naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel David Mwaluko Mbena naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Benson Alfred Bana naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Benson Alfred Bana naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yake ubalozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Benson Alfred Bana naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo na kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwaapisha waheshimiwa mabalozi ambao wataiwakilisha nchi yetu katika nchi walizoteuliwa. Mheshimiwa Rais, baada ya kiapo hicho, sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma, na ninayo heshima kumkaribisha Jaji Mstaafu Harold Nsekela, Kamishna wa Maadili, ili aongoze kiapo kwa viongozi ama waheshimiwa mabalozi uliowapisha. Karibu sana. Naomba waheshimiwa mabalozi msimame ili muweze kula kiapo hicho.
Mbele ya Mheshimiwa Rais.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1967 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Modestus Francis Kipilimba ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi ya umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu na kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa wa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma nitakapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Karibuni mketi na mtie saini viapo vyenu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Harold Nsekela, Kamishna wa Maadili, Waheshimiwa Makatibu Wakuu na Naibu Katibu Mkuu, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, maafisa na watendaji wa wizara mliopo hapa, mabibi na mabwana, karibuni sana Ikulu. Na baada ya kushuhudia kiapo kwa viongozi hawa waheshimiwa mabalozi katika nchi ambazo wameteuliwa, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako Naomba ukubali kupokea salamu fupi kutoka kwa Waziri wa Mambo ya Nje, na baadaye endapo itakupendeza basi unaweza pia ukazungumza mawili matatu na viongozi uliowateua na Watanzania ambao wanafuatilia tukio hili la uapisho kwa waheshimiwa mabalozi watakaoiwakilisha nchi yetu kwenye nchi ulizowateua. Kama ndivyo basi, Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi aweze kutoa salamu fupi za wizara. Karibu sana waziri.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi John Kijazi, Naibu Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro, Makatibu Wakuu, Naibu Katibu Mkuu, Waheshimiwa mabalozi mlioapishwa na mabalozi wengine mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu watumishi wa serikali, ndugu na jamaa za mabalozi walioapishwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu aliyeturuzuku uhai na kutupa afya ambayo tumewezesha leo kukutana hapa. Pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo mawili. Moja, kwa kuwateua mabalozi hawa ambao wamewaapisha, na pili kwa imani kubwa ambayo umewapa wao na kwa wao wizara yetu. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, nikutakie wewe mwenyewe heri ya mwaka mpya wa 2020. Mwenyezi Mungu Rahimu azidi kukubariki na kukulinda, akupe neema, na hasa katika huu mwaka wa 5 wa urais wako ambao kwa hakika katika sekta zote, iwe ya mambo ya nje, iwe kilimo, iwe miundombinu, iwe kila sekta, Mungu ametenda maajabu makubwa kupitia kwako. Na naamini kabisa mabalozi hawa wanakwenda kuanza mwaka katika shughuli zao wakijua huku nyumbani wametoka nyumbani kwenye neema, nyumbani kwenye mavuno, lakini neema na mavuno hayo yamekuja kwa juhudi kubwa ambayo wewe Mheshimiwa Rais umeifanya. Na ingekuwa ni ibada, basi leo ningeimba Jubilate Deo, yani zaburi kuu ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, Zaburi ya 100. Na nasema hivyo kwa sababu ndani ya hawa uliowaapisha yuko kasisi. Mheshimiwa Rais, imekupendeza kuwateua na kuwaapisha wafuatao kwenda katika vituo vifuatavyo. Meja Jenerali mstaafu Gaudens Salim Milanzi unamtuma kwenda kuwa balozi wako katika Jamhuri ya Afrika ya Kusini. Dr. Modestus Francis Kipilimba, Mheshimiwa Rais, imekupendeza aende kukuwakilisha katika Jamhuri ya Namibia, yaani kwenda kufungua ubalozi mpya katika Jamhuri ya Namibia. Mheshimiwa Rais, imekupendeza kumteua Mchungaji Profesa Emmanuel David Mwaluko Mbena kwenda kukuwakilisha katika Jamhuri ya Zimbabwe. Na Mheshimiwa Rais, imekupendeza kumteua na kumtuma Dr. Benson Alfred Bana kwenda kuwa balozi wako katika Jamhuri ya Shirikisho la Nigeria. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa uteuzi huo na kwa kuamini wafuatao. Kwenu mlioteuliwa kwenda katika nchi hizo, awamu ya 5 katika uhusiano wa kimataifa imeweka umuhimu mkubwa sana katika uhusiano na nchi za bara la Afrika. Nanyi mnakwenda katika nchi tatu ambazo Mheshimiwa Rais mwaka jana alizitembelea na kuna mambo ambayo amekubaliana na marais wa nchi hizo mnazokwenda. Meja Jenerali Milanzi katika Jamhuri ya Afrika ya Kusini, Jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais alilifanya wakati wa ziara yake kule, pamoja na mengi mengine, ni kuhusu swala la ufundishwaji wa lugha ya Kiswahili ambao tayari Afrika ya Kusini wamekwisha tangaza na wanaanza. Naomba nitembee nuruni, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Fursa hiyo ilikuwa imetuteleza na ilikuwa imeangukia mahali ambapo kwa hadhara hii nisiseme, lakini kila mmoja anaifahamu. Isingekuwa juhudi binafsi za rais alipokutana na rais wa Afrika ya Kusini, bahati hiyo ilikuwa imetupita. Na niwe mkweli, fursa hiyo ilikuwa imetupita sio kwa sababu yoyote ile, ni uzembe wetu wenyewe. Uzembe wetu wenyewe. Kiswahili wengi sasa wanakimanya, na unakokwenda ndugu yangu, walimu wengi wa Kiswahili ni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tayari wamekwisha tangaza. Naomba utakapofika kituoni, kazi ya kwanza kutafuta miadi ukutane na waziri wa Basic Education wa South Africa, ili jambo hilo tulikamilishe kabla ya mwezi wa pili, tujue maendeleo ni nini, na kama kuna lolote linalohitajika kutoka nyumbani tulifanye haraka sana, ili juhudi binafsi ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya kwa Rais Cyril Ramaphosa kuhusu Kiswahili, tusifanye makosa mara ya pili kukosa fursa hiyo. Itakuwa ni muhali hilo likitokea. Lakini na mengine mengi ambayo tutapata nafasi ya kuongea, ya kufuatilia, yanatokana na ziara ya Rais Afrika ya Kusini, lakini ziara ya Rais Cyril Ramaphosa hapa. Moja ni kuhusu ushirikiano wa shule ya msingi ya Chief Albert Luthuli Mazimbu na shule ya msingi yoyote kule Afrika ya Kusini. Naomba hilo pia ulifuatilie, na mengine tutaambiana ofisini. Kwa ndugu yangu Dr. Modestus Francis Kipilimba, tunaanzisha ubalozi mpya Namibia, ambao pia yalikuwa ni maamuzi halali ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu Rais ana executive powers kuanzisha ubalozi Namibia, ambao mpaka sasa ulikuwa unatuhudumiwa na Afrika ya Kusini. Tunaamini kabisa unakwenda kuanzisha kituo muhimu, na sisi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa wakati mwafaka tunayo mapendekezo ambayo tutamfikishia Mheshimiwa Rais, balozi aliyoko Namibia pia asimamie nchi gani. Nisiseme hivyo mpaka tutakapopata ridhaa, lakini ni nchi muhimu na wanakusubiri kwa hamu. Na kabla ya kuapishwa kwako, mimi na katibu mkuu pamoja na kaimu balozi wa Afrika ya Kusini tumekwisha chukua hatua za kuhakikisha nyumba ya wewe kuishi inapatikana na ofisi ya kuanzia inapatikana, ili baada ya kuapishwa tusicheleweshe kwenda kwako Namibia. Lakini ni nchi muhimu, na kwa huko Mheshimiwa Rais alipotembelea kuna mambo mengi ambayo tumekubaliana katika uvuvi wa bahari kuu ambako wenzetu wamepiga hatua, katika mambo ya nyama, uchinjaji wa nyama ng'ombe ambako wamepiga hatua, mambo ya sisi kuwauzia nafaka. Mheshimiwa Balozi, naomba hilo tulifuatie. Profesa Mbena, unayekwenda Zimbabwe. Zimbabwe imekuwa ni nchi muhimu sana, na ziara ya Mheshimiwa Rais Zimbabwe ilikuwa ni ya faraja kubwa kwa wenzetu wa Zimbabwe, hasa ukichukulia kwamba wamewekewa vikwazo. Na tumekubaliana katika SADC kuhakikisha kwamba tunapiga kampeni vikwazo vya Zimbabwe viondoke. Pamoja na hali hiyo ya vikwazo, Zimbabwe ina fursa nyingi za sisi Tanzania kufanya nao biashara katika maeneo mbalimbali. Lisimamie hilo. Na kama nyote nilivyowaambia, nataka wala sio naomba, nataka ndani ya mwezi mmoja baada ya kuwa mmeripoti vituoni kwenu, mtuletee ripoti ni maeneo gani ya fursa ambazo tunaweza kuzitumia Zimbabwe, iwe ni samaki, iwe ni nini. Dr. Bana, unakwenda Nigeria, unamwakilisha rais katika nchi nyingine 16. Ni eneo kubwa sana la Afrika Magharibi ambalo nalo pia saa hizi tunahitaji kuliwekewa mkakati. Mheshimiwa Rais, ni kushukuru uliponituma Kumwakilisha waziri wa fedha Abidjan. Tunayo mambo mengi ya kujifunza kwa wenzetu wa Ivory Coast, kwa mfano katika swala la korosho. Mheshimiwa Rais, wao kwa mwaka wanazalisha tani 750,000 za korosho. 750,000 za korosho. Sisi nadhani 250,000 za korosho. Na tulikisha anza mazungumzo na waziri wa kilimo wa Ivory Coast nilipokwenda, waziri wa mtangamano wa Ivory Coast nilipokwenda, tufuatilie jinsi ya kushirikiana nao katika suala la korosho, hasa kwenye kuongeza thamani ya zao la korosho na mikakati ya uuzaji wa zao wa korosho. Na kwa upande wa kahawa, wao wamefanya utafiti mkubwa sana wa kahawa, Mheshimiwa Rais, Ivory Coast, wa kuunganisha Robusta na Arabica. Nitashukuru sana ukifuatilia hayo. Mheshimiwa Rais, kwa kujua kwamba ana vituo vingi vya nchi 16, tunakamilisha andiko kuja kwako kupunguza baadhi ya vituo anavyovisimamia kuvihamishia kwa balozi wa Algeria. Lakini kwa sasa una nchi 16, nchi zinazozungumza Kifaransa na zinazozungumza Kiingereza, lakini Nigeria yenyewe, Ivory Coast ni nchi ambazo tungependa Mheshimiwa Rais sasa hizi tuimarishe mahusiano na kubadilishana uzoefu katika kilimo na hasa zao la korosho. Mheshimiwa Rais, najua yako majukumu mengine tena mchana wa leo wa kupokea hati za mabalozi, nisichukue muda wako mwingi. Nirudie tena kukushukuru sana kwa kutuongezea mabalozi wa kwenda kuhudumu katika nchi mbalimbali. Nami niwatakie kila la heri katika utumishi wenu, mkijua nyinyi mnakwenda kule kuwa wawakilishi wa Mheshimiwa Rais. Sihitaji kuambia mengi zaidi, na imani mtaifanya kazi mliopewa kwa moyo na nguvu zenu na akili zenu zote. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante.
Asante sana Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa salamu zako kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, ratiba yetu inayofuata ni picha za kumbukumbu, lakini kama una jambo ungependa kulizungumza kwa waheshimiwa mabalozi uliowateua ama kwa Watanzania ambao wanasikiliza na kufuatilia tukio hili, ninayo heshima kukukaribisha, na kama sivyo basi tunaweza kuendelea na ratiba inayofuata ya kupiga picha za kumbukumbu pale nje.
Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Nsekela, Kamishna wa Maadili, Naibu Waziri na makatibu wakuu waliopo hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi wapya mlio hapa leo. Mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa Waziri, lakini na mimi niwapongeze kwamba mnakwenda kufanya majukumu haya na mkayafanye kweli kweli kwa faida ya taifa letu. Kila nchi hapa ina umuhimu wake. Mheshimiwa Waziri ameeleza Afrika Kusini, Namibia, Zimbabwe zote ni wanachama wa SADC, na mnafahamu mikakati ambayo tulionayo sisi ndani ya SADC katika kujenga maendeleo na uchumi wa kisasa. Kasimamieni uchumi, kasimamieni taifa, kahakikisheni mnatengeneza employment ya Watanzania katika nchi mnazoziwakilisha. Ninajua mkienda kusimama vizuri, mtakwenda kufanya mazuri. Nigeria hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nawatakia mafanikio mema, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Mungu ndio kila kitu, na matumaini makubwa kwamba mtafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Aidha, kwa wote, ninajua siku za nyuma pamekuwa na tabia watu wakishateuliwa ubalozi atakaa tena siku anazunguka maofisi, anakuja kuaga kwa rais, anakwenda kwa makamu wa rais, anaenda kwa waziri mkuu, anaenda kwa waziri wa mambo ya nje, mwisho ataenda mpaka kwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wengine wanaenda nafikiri mpaka kwa wakurugenzi na wakuu wa mikoa. Mmeshateuliwa, ninyi ni mabalozi.
Nitaomba zile barua zao ziletwe mapema, waziri wa mambo ya nje, ili ikiwezekana ndani ya wiki moja wiki mbili muwe mmeshaenda kwenye nchi hizo ambazo mnatuwakilisha. Tunataka unapoteuliwa na kuchapa kazi, na hii ndiyo maana ya hapa kazi tu, na mimi nina uhakika mtaweza tu, mtaweza tu sana. Na nchi tulizowapeleka wote ninyi wane ni nchi ambazo ni very potential katika kujenga uchumi wa taifa letu. Nendeni mkiamini kwamba mnawakilisha taifa na taifa lenye mwelekeo mpya katika maendeleo ya watu wake. Kwa hiyo mimi nawapongeza na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na sasa tunaweza kuendelea na ratiba inayofuata. Picha za kumbukumbu zitapigwa katika lango tuliloingilia nje, na nitaomba waheshimiwa mabalozi baada ya kupewa mkono wa salamu na Mheshimiwa Rais tuwahi mara moja kwenye sehemu ya kupigia picha, kwa sababu picha yetu ya kwanza itawahusisha nyie na Mheshimiwa Rais, na baadaye tutaendelea picha za kuwahusisha waheshimiwa viongozi wengine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri, Katibu Mkuu Kiongozi, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu na viongozi wa wizara husika. Halikadhalika wanafamilia, naomba nanyi muwe jirani na eneo la kupigia picha ili picha zenu zikiitwa basi mara moja mfike sehemu ya kupigia picha. Asante sana. Mheshimiwa Rais amemaliza kuwapa mkono. Naomba sasa viongozi wote twende sehemu ya kupigia picha kwa kuwa yeye tayari yupo tayari katika eneo la tukio. Tafadhali naomba tuelekee sehemu ya kupigia picha, na mlango tulioingilia ndio tutakaotumia kwenda sehemu ya kupigia picha. Tafadhali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.